Pokea kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.
Fungua Samueli wa kwanza sura ya 23 mstari wa 8. Tuone neno kuhusuru limetumikaje mahali hapa. Neno la Mungu linasema, Samueli wa kwanza sura ya 23 mstari wa 8. Basi Sauli akawaita watu wote waende vitani ili waishukie Keila na kumhusuru Daudi na watu wake. Kwa hiyo kwa maana ya kuhusuru niliyokuambia, ukisoma huu mstari unaangalia neno lile linasimamaje mahali hapa. Daudi alitekwa. Sauli alitoa maagizo Daudi kwenda kutekwa. Mstari mwingine katika Biblia unaoonyesha maana ya neno kuhusuru ni Luka 19 mstari wa 43. Luka 19 mstari wa 43. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote. Maana nyingine inayoonekana katika Biblia kuhusu kuhusuru. Ili neno katika Biblia limeandikwa mara kadhaa, lakini tunaangalia mistari michache inayolitambulisha, inayolionyesha maana ya hili neno kuhusuru. Mstari mwingine wa Biblia unaoonyesha maana ya neno kuhusuru, Mhubiri 9 mstari wa 14, utalipata ili neno kuhusuru. Mhubiri 9 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, palikuwa na mji mdogo na watu ndani yake walikuwa wachache. Akaja mfalme mkuu juu yake, akauhusuru, akajenga ngome juu yake ili kuupiga mji ule. Neno kuhusuru bado linaonyesha kwamba ni kutekwa au kuzingirwa. Tuangalie mstari wa mwisho. Ingawa nimesema kuna mistari na maneno mengi katika Biblia ambayo yameonyesha maana ya neno kuhusuru. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 24. Neno la Mungu linasema, ikawa baada ya hayo Ben-Hadad mfalme wa Shamu akakusanya majeshi yake yote, akakwea akauhusuru Samaria. Mpaka hapo unapata picha ya neno kuhusuru, kutekwa ama kuzingirwa au kuzungukwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anatumia mbinu hii ya kuhusuru maisha yetu siku za sasa. Shetani anatumia mbinu ya kuteka, ya kuzingira maisha yetu siku hizi tunazoishi. Anakuhusuru kwa kufunga ufahamu wako ama ufahamu wangu. Anakuhusuru kwa kukuzingira au kuzingira kazi yako, elimu yako, biashara yako, watoto wako, ndoa yako. Shetani anatumia mbinu hii ya kuhusuru. Tazama, kila kitu kinaanzia katika ulimwengu wa roho. Kila unachokiona kwa macho ya nyama kimeanzia katika ulimwengu wa roho. Na isitoshe, vile ambavyo viko katika ulimwengu wa roho ni vingi zaidi kuliko hivi tunavyoviona katika ulimwengu wa mwili na macho haya ya nyama. Kwa hiyo shetani ana uwezo mkubwa wa kuangalia katika ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Mbinu anazotumia ni kutubana na kutupiga katika ulimwengu wa roho zaidi, kwa sababu si wote wenye macho ya kiroho ya kuangalia majeruhi au maangamizi ya shetani katika ulimwengu wa roho. Mungu atuhurumie.
Na atupe uwezo wa kuwa na macho ya kiroho. Hapo ndipo shetani anapoingilia. Hapo ndipo shetani anashughulika. Na shetani ashughuliki na watu wasio na kitu. Shetani anaangalia una nini, una nguvu gani katika ulimwengu wa roho, una matokeo gani mazuri katika ulimwengu wa roho, ndipo anapokuhusuru mahali hapo. Mungu atupe uwezo. Amen. Shetani alimuona Sauli akajua ana uwezo, ni nini ataenda kufanya mbele. Ndipo alipokuwa akimtumia kuangamiza watu, kuua watu, kuwa na roho mbaya. Lakini Mungu alishakuwa na makusudi ya kufanya jambo kwa Sauli. Ndiyo maana Mungu akambadilisha, akaweka moyo mpya, akaweka nguvu mpya kwa Sauli kutumika. Lakini shetani alishaliona hilo katika ulimwengu wa roho kwamba mtu huyu ana matokeo makubwa sana katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani hawezi kutumia mtu ambaye tayari amekwisha mteka, maana ana uhakika wa kwenda naye jehanamu. Wala hawezi kutumia mtu ambaye hana nguvu, hana matokeo mazuri katika ulimwengu wa Mungu, katika ufalme wa Mungu. Anajua huyu ataujenga ufalme wa Mungu, ana matokeo mazuri kwenye ufalme wa Mungu, ataongeza watu kwa Yesu, atafanya huduma hii iwe kubwa, watu watalisikia neno la Mungu kupitia yeye. Ndipo anapomteka mtu huyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo anapomhusuru mtu huyo. Shetani anatuhusuru wanadamu wa leo akijua kwamba una matokeo mazuri katika ufalme wa Mungu, kuujenga ufalme wa Mungu. Anajua mtu huyu ataujenga ufalme wa Mungu kwa kiasi kikubwa. Anajua mtu huyu kwa kuhubiri kwake ataleta watu 30, 50 kwa Yesu. Anajua mtu huyu kwa kuimba kwake ataleta watu maelfu kwa Mungu. Anajua mtu huyu kufanya uinjilisti, kulihubiri neno la Mungu, ataleta watu maelfu kwa Yesu. Ndiyo yeye anapoingilia hapo kukuhusuru. Bwana Yesu asifiwe. Andika mbinu sita. Tuangalie, ana mbinu nyingi lakini tuangalie mbinu sita. Mbinu sita ambazo shetani anatumia kuhusuru maisha yetu. Tutatembelea kitabu cha Wafalme sura ya 16 kwa somo hili. Mbinu sita ambazo shetani anatumia kuhusuru maisha yetu. Mbinu ya kwanza, shetani anatafuta asili ya nguvu zako. Mbinu ya kwanza, shetani anatafuta asili ya nguvu zako. Ukisoma Waamuzi sura ya 16 mstari wa 5, neno la Mungu linasema, nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, walimwendea Delila. Tuanze mstari wa 4, Waamuzi sura ya 16 mstari wa 4. Nianzie hapo ili twende sawa. Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila. Tunaongelea habari za mnadhiri wa Mungu Samsoni aliyemuoa binti mmoja wa bonde la Soreki aliyekuwa anaitwa Delila. Lakini nataka niende kwa msisitizo katika mstari wa 5. Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100. Shetani anatafuta asili ya nguvu zako. Ukiendelea kusoma hiyo Wafalme 16, Waamuzi 16 kuendelea mbele kidogo, utaona jinsi ambavyo Delila alikuwa akitafuta asili ya nguvu za Samsoni. Akamwambia, akawa anamuuliza, nieleze asili ya nguvu zako. Shetani anaweza kupitia watu kutafuta asili ya nguvu zako.
Alitumia mbinu hii ya kujua asili ya nguvu zake. Ingawa Samsoni alikuwa akimdanganya, ndivyo na shetani anavyotumika kwako kutafuta asili ya nguvu zako. Tazama, Samsoni alikuwa akimdanganya Delila. Hiyo yote ilikuwa ni kutafuta asili ya nguvu zake. Oh, ambiwa nifunge kamba 7 mbichi, nguvu zangu zitaniishia. Mara anamwambia kamba 7 mpya wanifunge, nguvu zangu zitaniishia. Mara anamwambia vishindo vya nywele 7 wakinifunga, nguvu zangu zitaniishia. Hiyo yote shetani alikuwa anatafuta asili ya nguvu za Samsoni. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo leo wanadamu wa leo sisi, shetani anatafuta asili ya nguvu zetu kupitia huduma tunazofanya, kupitia maisha tunayoishi. Shetani akijua kuwa wewe ni mtu ambaye unaheshimu sana muda wa ibada, unaheshimu sana muda wa ibada, anaweka vizuizi. Muda wa ibada ukifika, anakunyanyulia kizuizi. Anatafuta asili ya nguvu zako. Anajua mtu huyu hawezi kukosa kipindi cha maombi, anaweka kizuizi. Wakati huo anatafuta asili ya nguvu zako, kwa sababu anajua una matokeo makubwa sana katika ulimwengu wa roho ukitumika na ukaleta manufaa kwenye ufalme wa Mungu. Mbinu ya pili anayotumia, mbinu ya pili shetani anayotumia, anakulaza usingizi wa kiroho. Sema usingizi wa kiroho. Shetani hawezi kunilaza usingizi wa kiroho. Kataa. Sema shetani hawezi kunilaza usingizi wa kiroho. Kulazwa usingizi wa kiroho ni kuchukuliwa na ulimwengu. Unatoka kwenye uwepo wa Mungu. Alishajua asili ya nguvu zako. Alipojua asili ya nguvu za Samsoni, alipojua asili ya nguvu za Samsoni kupitia Delila, Samsoni akalazwa usingizi wa kiroho. Na ndivyo hivyo shetani anavyotumia mbinu kutulaza usingizi wa kiroho. Unachukuliwa na ulimwengu. Huwazi tena mambo ya Mungu, huwazi tena mambo ya ibada, huwazi tena mambo ya kanisa. Unahamishwa. Bwana Yesu atuhurumie sana. Unaigeukia dunia. Hivyo ndivyo shetani anavyotumia mbinu kuteka watu, kuhusuru watu. Mungu atuhurumie sana. Nitakapoendelea kufundisha hizi mbinu, wewe mwenyewe jitafakari. Shetani ameshakupeleka mpaka wapi? Au bado hajaanza na wewe? Tuikatae hiyo roho. Shetani asitumie hizi mbinu kutuhamisha katika ulimwengu wa Mungu. Usiende na dunia. Usingizi ni hali ya kupumzika, usijue nini kinaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu analala hapa. Wakati umelala hujui kitu gani kinaendelea. Umelala hujui kinachoendelea kabisa. Na angalia, usiku ndio muda mwingi ambao watu tunalala, na ndipo shetani anapotumia muda huo. Ukisoma Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 19 na wa 20, wale wanawake wawili waliokuwa wanagombania yule mtoto walipoenda kwa Mfalme Sulemani, walilalia, mmoja alilalia mtoto usiku wakati ana usingizi. Kwa hiyo unapopata usingizi wa kiroho, shetani akakupiga akakuhamishia kwenye ulimwengu, maisha unayoanza kuishi ni tofauti sana. Ameshaanza kukuvuta na usingizi. Watu wengine usingizi unaanza kuja, unaona anasinzia kidogo anashtuka, anasinzia kidogo anashtuka. Ni namna gani katika maisha ya ulimwengu huu tunayoishi? Ukiwa unakuja kanisani, ndio hiyo unaanza kubipu. Jumapili hii unakuja, Jumapili ijayo nasikia kuchoka. Ndio usingizi wa kiroho unavyoanza. Maombi haya ya wiki hii unakuja, Ijayo hauji. Ulikuwa ni mtu wa kuhudhuria mazoezi ya kwaya, unaanza kutega. Anakupa usingizi namna hiyo. Huo ndio usingizi wa kiroho unavyoanza. Tunaanza kusema unaanza kwa kusinzia sinzia. Unaanza kumisimisi vipindi. Mara leo unaonekana, mara leo huonekani. Na sababu hakuna. Ulimwengu unakuwa umeshakuteka. Unaona mambo ya dunia ni muhimu zaidi kuliko kumtolea Mungu muda wa kumtumikia. Huo ndio usingizi wa kiroho. Ameshajua asili yako. Mbinu ya kwanza ameshakukaba. Inafuata mbinu ya usingizi wa kiroho. Anakupiga usingizi. Unaanza kumisi mambo ya ibada, unaanza kumisi, unaanza kuwa mbali na Mungu. Jua shetani sasa ameshaanza kukupa usingizi, unasinzia sinzia, unaenda kulala hapo. Unaenda kulala katika ulimwengu wa roho. Kwa macho ya nyama tutakuona uko hai, lakini katika ulimwengu wa roho umeshalala. Mungu atuhurumie sana. Katika ulimwengu wa roho umeshalala. Katika kipindi hiki, mbinu hii, shetani ndio muda wa kubadilisha. Kama yule mwanamke ambaye alilalia mtoto wake akafa, akataka akambadilishia mwenzake kipindi hicho cha usingizi. Na ndipo shetani anapofanya kipindi hichi, anabadilisha mambo katika maisha yako. Anabadilisha ndoa yako iliyokuwa hai. Unashangaa inaanza kulegalega, mara magomvi havieleweki. Usingizi wa kiroho, ndoa inapigwa usingizi wa kiroho. Biashara ilikuwa inashamiri inakwenda, inaanza kulega, wateja wanapungua. Ndio mfano ambao shetani anapita katika maisha yetu. Unashangaa biashara imeanza kushuka. Ndio usingizi wa kiroho ambao shetani naye anatupiga katika maisha ya kiroho, maisha ya kumtumikia Mungu. Mbinu ya pili ambayo shetani anatumia, anakulaza usingizi wa kiroho. Unaacha kuja kwenye ibada, unaacha maombi, unaacha kusoma neno la Mungu. Ulikuwa ni mtu wa kusoma neno la Mungu, kumtafuta Mungu, kuomba, lakini anapokupiga usingizi wa kiroho, ukalala katika ulimwengu wa kiroho, ukalala kabisa, hivyo vyote unaviacha kabisa. Bwana Yesu atuhurumie. Na watu wengi tunapotea kwa sababu shetani hizi mbinu anazotumia ndipo anapotuteka, anapotuhusuru. Na ni mbinu hizi hizi tu. Wewe utaona ni kawaida, unaipata amani moyoni, leo na misi, kwani kuna nini? Lakini ndio usingizi wa kiroho unapoanza. Ndio usingizi wa kiroho unapoenda, ndipo unapolala usingizi kabisa. Mbinu ya tatu shetani anayoitumia katika hii mbinu ya pili, mstari mwingine ambao utakupa nguvu ni Waefeso 6:12 mpaka 13. Kwamba vita vyako ujue kwamba ni katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo uvipige vita vizuri. Ukiziona hizi dalili anza kushtuka. Ni signal, sign, taa nyekundu inawaka kwamba sasa unakoelekea siko. Ameshajua asili ya nguvu zako, anakulaza usingizi wa kiroho. Mbinu ya tatu anayotumia shetani, anakupofusha macho ya kiroho. Mbinu ya tatu shetani anayotumia, anakupofusha macho ya kiroho. Kama nilivyosema kwamba kila kitu kinaanzia katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo huko ndiko shetani ambako anapiga, na matokeo unakuja kuyaona katika ulimwengu wa mwili. Mbinu ya tatu, anakupofusha macho ya kiroho. Ukisoma Waamuzi 16 hiyo hiyo ambayo nimesema ndio neno kuu litakaposimamia, mstari wa 21 A na B, neno la Mungu linasema Wafilisti wakamkamata. B yake inasema wakamng'oa macho. Uking'olewa macho ina maana huoni tena, ndipo umeshapofushwa hivyo.
Mbinu ya tatu hiyo. Kipindi ambacho shetani anakupofusha macho, ukiona unatenda matendo haya, ujue macho yako ya kiroho yamepofushwa. Shetani ameshaanza kuwini. Huna tena hofu ya Mungu. Kipindi hiki cha kupofushwa macho, huna tena hofu ya Mungu kabisa. Alishajua asili ya nguvu zako, akakulaza usingizi wa kiroho, ukachukuliwa na ulimwengu. Sasa anakupofusha macho kabisa. Huna tena hofu ya Mungu kabisa. Hata waseme nini watumishi wa Mungu, huna hofu. Anakuweka ujasiri wa kuwa na kiburi cha kwamba watasema nini, watanifanya nini. Hakuna wanachoweza kuniambia hawa watu. Hakuna kitu wanachoweza kuniambia wazee wa kanisa, wala wachungaji, wala maaskofu, wala wanakwaya wenzangu, wala wahubiri wenzangu, wala hakuna. Kwa sababu ulimwengu umeshakupeleka. Shetani, ona mbinu anazotumia. Wakati naendelea kufundisha hizi mbinu, angalia uko sehemu gani. Mungu atusaidie sana. Natamani wote tusiwepo kwenye mbinu hata moja. Maana wengine wako mbinu ya tatu, anaanza kutafakari, au nimefika ya tatu. Mwingine anasema au bado niko ya pili, ndio usingizi unakuja. Mwingine anasema niko ya kwanza, bado anatafuta asili ya nguvu zangu. Anakupofusha macho. Huna tena hofu ya Mungu, haipo ndani yako. Yaani ukitenda dhambi unaona ni halali kabisa. Ni halali kabisa. Unajihalalishia dhambi. Unamwogopa mwanadamu tu, mchungaji wako tu, lakini humwogopi Mungu, kwa sababu Mungu anaona ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Na shetani amepita katika ulimwengu wa roho kukupofusha macho ya rohoni. Kwa hiyo vitu vya rohoni huvioni tena, huna hofu tena ya Mungu. Yaani wewe kufanya dhambi kwako kipindi hichi cha kupofusha macho ni kawaida kabisa, kwa sababu wala huoni kwamba ni dhambi. Huioni kwamba ni dhambi, huoni hatia. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukisoma Yohana 12 mstari wa 40, maneno haya aliyasema Isaya kwamba amewapofusha macho. Yohana 12 mstari wa 40. Amewapofusha macho, ameifanya mizito mioyo yao, wasije wakaona kwa macho yao, wakafahamu kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya. Kwa hiyo hapa shetani akisha kupofusha macho, unajihalalishia dhambi 100%, wala huna hofu ya namna yoyote ile. Tuone mbinu ya nne. Mbinu ya nne shetani anayotumia, anakuhamisha. Ameshajua asili ya nguvu zako, akakulaza usingizi wa kiroho, akakupofusha macho ya rohoni, huoni tena. Sisi kwa ulimwengu wa nyama tunamwona yule pale anaingia kanisani anatoka, anaimba anatoka, anahubiri anatoka, lakini kumbe ulishapofushwa macho zamani sana. Ukitoka huko nje wewe dhambi kwako ni kitu cha kawaida. Unamwogopa tu mwanadamu kwamba nikiwa kanisani wataniona, waumini wenzangu wataniona, viongozi wa kanisa wataniona. Lakini ukiwa huko nje unaitenda dhambi, unajihalalishia kabisa, wala humwogopi Mungu. Umeshapofushwa macho kabisa, umeng'olewa kama Samsoni alivyong'olewa na Wafilisti. Mbinu ya nne anayoitumia, anakuhamisha sehemu yenye baraka na faida kwako zinazotoka kwa Mungu. Anakuhamisha sehemu yenye baraka na faida unazoweza kuzipata kutoka kwa Mungu. Soma Waamuzi 16 mstari wa 21c. Huo huo tumesoma A, Wafilisti wakamkamata wakamng'oa macho. Sasa ni jinsi gani shetani anavyokuhamisha? Tazama walivyomhamisha Samsoni. Wafilisti hawa walivyojua asili ya nguvu zake, wakamlaza usingizi ule, wakamnyoa nywele, nguvu zake zikamwisha.
Na kipindi hiki cha usingizi, unapolazwa usingizi, ndipo kipindi ambacho Bwana anakuacha. Ukisoma Wafalme Waamuzi 16:19, baada ya Samsoni kunyolewa nywele, nguvu zake kuisha kabisa, alivyolazwa ule usingizi, kujishtua tena, Wafilisti wanakuijia, nguvu hana tena. Akaja kugundua kwamba Bwana amemwacha. Kwa unapolazwa usingizi wa kiroho na shetani, ndio muda huu ambapo Bwana anakuacha. Ile nguvu, hamu au shauku ya kuja kanisani, kutumika, kulifanya neno la Mungu, kuhubiri Injili, haipo tena, inatoka. Mungu anakuwa mbali na wewe. Tazama neno la Mungu linaposema, nikaribieni nami nitawakaribia. Ukiweka Mungu mbali, naye anakuwa mbali. Mchungaji wetu anatuambia, amka asubuhi umsalimu Roho Mtakatifu, yuko hapo. Ni sawa na malaika. Inapofika saa 3 au saa 2:30 tumekubaliana, au saa 4, wanasimama hapo. Malaika wangu atasimama, malaika wa Janeti atasimama, malaika wa Maria anasimama hapo, anasubiri mtu wangu anakuja, anaingia na wewe ibadani. Haupo, anasikitika, anaondoka. Watu wengine tunakosa baraka kwa sababu Mungu anakuwa ameshatuandalia mahali au malaika wa kututumikia, lakini wakifika hawatukuti, basi anaondoka. Haupo, utamlaumu nani? Umeshalazwa usingizi wa kiroho, Bwana anakuacha. Ndivyo ilivyo. Mbinu ya tatu niliyosema, anapofusha macho yako. Ya nne, anakuhamisha sehemu yenye baraka na faida kwako. Waamuzi 16:21 c inasema, Samsoni baada ya wao kumng'oa macho, wakatelemka naye mpaka Gaza, wakamhamisha eneo walilofanya yale mambo. Anafanya uwezo wa kukumiliki. Chochote anaweza akakufanyia. Anaanza kukupeleka kama remote sasa. Akisha kupofusha macho huoni tena katika ulimwengu wa roho, huoni chochote, huoni. Ni sawa katika haya mnyama, fumba macho, labda ni maeneo ambayo utakuwa na idea nayo, lakini maeneo ambayo hujui huwezi kwenda. Na ndivyo shetani anavyofanya. Kwa hiyo anakupeleka anavyotaka yeye, anakumiliki. Samsoni walimteremsha Gaza, anaenda tu, ameshapofushwa macho, wameng'oa, haoni. Kwa hiyo shetani anachotaka kukufanya na wewe, anapokupofusha macho anafanya, kwa sababu huoni tena katika ulimwengu wa roho, huoni kitu tena, huna hofu yoyote kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo anafanya lolote analotaka kwako, kwa sababu huna macho ya kuona tena katika ulimwengu wa roho, huoni chochote. Akitaka kukupeleka Bunju anakupeleka, akitaka kukupeleka Mabwepande anakupeleka, Salasala anakupeleka, Kariakoo anakupeleka, huoni. Na huko unakoenda wala hujui unaenda wapi, ni unafata amri zake yeye. Bwana Yesu atuhurumie sana. Anakuondosha sehemu ambapo nimesema utapata baraka zako, mahali ambapo ungepata maombi ukarejeshwa, mahali ambapo ungepata maonyo ukarudi katika njia ya Mungu. Anakuhamisha kabisa. Wakamteremsha Samsoni Gaza, hajui kitu, hana macho tena. Na ndivyo shetani anavyofanya. Katika hatua hii ya kuhamishwa, ndipo pale unaona mtu anahama mpaka dini. Amekasirika tu kidogo kanisani, amepata misukosuko, anasema mimi nahamia FPCT, kwani nini bwana? Lazima kusali PMC, makanisa yapo kibao huko. Asijue kwamba baraka zake na malaika na Roho Mtakatifu na nguvu yake iko katika madhabahu hii. Anaenda kuchota zingine ambazo si zake. Naenda zangu mimi EAGT, kwani nini? Makanisa si mengi. Naenda TAG, kanisa ni moto moto tu. Mungu yupo kila mahali. Tazama, umehamishwa kama Samsoni alivyoteremshwa Gaza. Kipindi hichi ndipo watu wanapohama dini. Kipindi hichi ndipo wakati watu wanaabudu miungu yao.
Kipindi hichi ndipo kipindi ambacho mtu hata kanisani haendi, anazira. Anasema nitasalia kwangu, Mungu yuko kila mahali. Pole kwako, pole kwangu, maana umehamishwa kwenye baraka zako na mahali ambapo ungepata faida kutoka kwa Mungu. Mbinu ya nne hiyo. Kipindi hiki ndipo mtu anapopata ujasiri hata kwenda kwa waganga wa kienyeji, kwa sababu katika ulimwengu wa roho haoni tena. Kwa hiyo shetani anampeleka jinsi anavyotaka yeye. Twende kwa waganga wa kienyeji wasikubabaishe. Ukamloge fulani ambaye amekuletea fitina kwa mchungaji, unapelekwa tu. Si uoni, unaenda tu. Shetani anakunongoneza kwa sababu masikio yanasikia. Sali kwako. Kwani kanisa ni boko tu? Hey, na sali kwangu. Umehamishwa, pole. Shetani anakupeleka ni FPCT si kanisa. Si la kiroho nalo hilo. Twende, unaenda. Pole, umehamishwa. Malaika wako yuko boko. Uzima wako uko boko. Mungu atuhurumie sana. Kipindi hiki ndipo ambapo shetani anaweka dhambi kwa watu sasa. Kwa sababu ameshakupofusha, anakuhamisha. Ndio kipindi hiki ambacho anachochea dhambi. Dhambi hizi unazozifanya. Ulikuwa huhofu chochote alipokupofusha macho. Sasa hapa anachochea. Si anakuhamisha. Twende kwenye ulevi, unaenda. Twende kwenye uongo, umo kwenye vikao. Twende kwenye mabaraza ya kusengenya, umeingia. Ndio anavyokuhamisha hivyo. Ndivyo anavyokuhamisha hivyo. Husikii tena neno la Mungu, husikii tena nyimbo za Injili. Kipindi hiki hata waimbaji wa neno la Mungu wale wa Injili ndio unakuta anaanza kuimba, nilikuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili, anahamia kwenye Bongo Flava. Ndio kipindi hiki wanahamishwa. Samsoni akateremshwa kwenda Gaza. Ndio kipindi hiki ameshapofushwa macho, huoni. Na ndivyo ambavyo shetani anatumia mbinu hizo katika maisha yetu ya leo. Unahamishwa tu, si umeshapofushwa, huoni nini? Mbinu ya tano. Haitoshi hizo tu. Mbinu ya tano, shetani anakufunga katika vifungo vya kiroho, vifungo vya mapepo, vifungo vya kipepo. Waamuzi hiyo hiyo 16:21d. Baada ya Samsoni kuteremshwa kwenda Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba. Mpaka hapo jitafakari, uko kwenye mbinu ya ngapi? Au hujaingia hata moja? Shetani hajakuweza hata moja, na iwe hivyo, asituweze hata na mbinu yake moja. Jina la Bwana libarikiwe. Mbinu ya tano, anakufunga katika vifungo vya kipepo, roho za kipepo. Unakuwa na kiburi, kutukana kwako ni kawaida tu, kuiba kwako ni kawaida tu, kusema uongo kwako ni kawaida. Si uko mwilini na huna macho, huoni, umepofushwa. Anakupeleka anavyotaka. Bwana Yesu atuhurumie sana. Bwana Yesu atuhurumie sana. Mbinu ya sita na ya mwisho ambayo shetani anatumia baada ya kufanya yote hayo, hizo mbinu tano. Ya kwanza tumeona anaona asili ya nguvu zako. Ya pili anakulaza usingizi wa kiroho. Ya tatu anakupofusha macho. Ya nne anakuhamisha. Ya tano anakufunga katika vifungo. Waamuzi 16 mstari wa 21d. Baada ya Samsoni kufungwa vifungo vya shaba, akapelekwa gerezani kufanya kazi ya kusaga ngano. Shetani ameshakupitisha huko kote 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 kote. Sasa kwa sababu ameshakumiliki, ni zamu yake sasa wewe umletee faida. Baada ya Samsoni kumtoboa macho Kumhamisha, wakampeleka Gaza, wakamfunga vifungo vya shaba, wakampeleka sasa gerezani asage ngano kuwaletea wao faida. Na ndivyo shetani anavyotumika katika maisha yetu ya leo. Akishatufanyia mbinu zote hizo, sasa anakumiliki vizuri, umletee faida kwa sehemu zote hizo alizokupitisha. Faida gani unazoweza kumletea shetani? Samsoni alipelekwa katika gereza kusaga ngano. Angalia faida ambazo unaweza kumletea shetani. Yaani dhambi inazaa dhambi. Hujawahi kuona mlevi? Kulewa ni dhambi. Mlevi akishalewa haishi kulewa tu, anatukana. Dhambi nyingine hiyo. Unaanza kumletea faida shetani. Hatukani tu, anapigana. Hujawahi kuona? Yaani hamna mtu, hamna kitu ambacho shetani atakutumikisha alafu asipate yeye faida, hakuna. Lazima akupeleke kule ambako anajua huyu hapa achomoki. Kabisa achomoki. Kwa sababu nimeshamhusuru kote huko, nimeshamteka. Nampeleka sasa yale maeneo, kwanza nampeleka ninapotaka mimi, nimeshakupofusha. Kwa hiyo anakupeleka sehemu ambazo anajua anapata faida mara 100. Shetani hafanyi kazi yake hivyo kwa hasara. Anajua huyu namteka kisawasawa, namhusuru kisawasawa. Hajui tu asili ya nguvu zako akakuacha, hapana. Hakupi tu usingizi wa kiroho akakuacha, hapana. Maana kama umelala, mtu mwingine ambaye anamjua Mungu anaweza akakutingisha kwa maombi, akakuombea, akafanya nini, akafanya nini, ukaamka. Unatoka sasa kwenye usingizi wa kiroho, anajua huyu anarudi kwenye ufalme wa Mungu. Lakini anakupitisha kote huko, anahakikisha ameshaharibu kila kitu, amekupofusha na kuhamisha. Na ndizo mbinu ambazo shetani anatumia kwetu. Yaani akisha kuteka. Mabinti, Bwana Yesu asifiwe. Mungu atuhurumie na atusaidie, na ninaendelea kuwaombea. Ukishadondoka kwenye dhambi ya uzinzi, shetani akikukaba, yaani wewe ukipata mimba, kutoa mimba kwako ni kawaida. Unakuwa umefanya dhambi ya uzinzi, hapo hapo umefanya dhambi ya uuaji. Unaona shetani anavyotumika? Unaona shetani anavyokutumia? Kwanza hapo utafanya ya uongo, maana umeshadanganya nyumbani. Alafu unaenda kuzini. Bahati mbaya umepata mimba ambayo hukuitarajia, unatoa. Dhambi ngapi hapo? Umeua. Umesema uongo, umedanganya mama nyumbani naenda sokoni. Unaenda unazini, dhambi nyingine hiyo. Bahati mbaya umebeba mimba da. Mwenzako anakushauri, mwenzangu saizi toa wewe. Utakuwa binti gani toa? Unaenda kutoa, dhambi ya uuaji. Ya ngapi hiyo? Mnaona shetani anavyojimilikisha? Dhambi inazaa dhambi. Shetani hafanyi kazi ya hasara. Dhambi inazaa dhambi. Ndivyo shetani anapofanya kazi katika maisha yetu wenzangu. Kwako wewe na kwangu mimi. Anatumia mbinu hizo. Mungu atusaidie sana. Shetani anapotaka kumhusuru mtu, anajipanga. Hakurupuki. Ni kama wewe unapotaka kufanya biashara, unajipanga, unaanza kuangalia eneo, nitatumia mtaji gani, nitafanya biashara aina gani hapa nitapata hela. Ndivyo shetani anavyofanya. Anajipanga kabisa. Kwa hiyo anaanza na wewe taratibu mpaka aje akuhusuru akuteke. Anahakikisha kwa namna yoyote ile, huyu nimeshamteka, nikimfikisha hapa nimemaliza kila kitu. Unakuwa wakala mzuri wa shetani. Sio wa kubabaisha, sio wa kupapasa. Dhambi moja inazaa nyingine. Wafilisti wakamtumia Samsoni. Angalia walipoanza naye. Walianza naye mbali. Wanajua asili. Shetani huyo ndio anapopita kwetu. Mpaka akasema hebu tuambie asili, anajitetea, anajitetea vifungo 7 nini na nini. Wanajua mwanamke ana nguvu ya kushawishi, wakapitia kwa Delila, ameenda, ameenda, mara kunyoa nywele, mara wakinyoa nywele. Nguvu zimetoka. Bwana naye akasimama pembeni. Na ndivyo anapopita kwetu. Akalazwa usingizi wa kiroho. Wameenda naye, wameenda naye, huyu tumpofushe macho. Na ndivyo shetani anavyofanya. Na anakupofusha macho ya rohoni, huoni tena.
Akitoka hapo anakuhamisha. Akitoka hapo anakufunga vifungo. Awamu ya mwisho sasa anakumiliki, unakuwa wakala wake mzuri sana. Dhambi moja inazaa dhambi. Mawazo mabaya. Wewe unamchukia mtu. Ukishamchukia unadhani utamwazia mazuri. Mawazo mabaya, chuki, mawazo mabaya. Unatenda uaji moyoni. Unasema afadhali afe. Yaani jinsi anavyoniudhi mama mchungaji, afe tu, apotee. Kwanza chuki. Na ianzia wivu. Maana unaweza ukanionea wivu. Ukishanionea wivu unanichukia. Ukishanichukia unaniwazia mawazo mabaya. Dhambi nyingine hiyo. Ya mwisho unaua. Shetani anakuwa amekumiliki kisawasawa, umemfanyia mambo manne kwa wakati mmoja. Dhambi inazaa dhambi. Ndivyo shetani anavyofanya kazi katika maisha yetu wanadamu. Ndivyo shetani anavyofanya kazi. Mungu atusaidie sana. Tutoke huko. Tumalizie na Waamuzi hiyo 16. Ni jinsi gani sasa? Waamuzi 16, tusome huo mstari wa 28 mpaka 30. Samsoni, Waamuzi 16, 28 mpaka 30. Samsoni akamwita Bwana akasema, E Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba, ukanitie nguvu na kuomba mara hii tu, E Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili. Bwana Yesu asifiwe. Bado kumbe tuna nafasi ya kurudi kwa Mungu. Pamoja na kwamba shetani atatumia mbinu zote hizo kama Wafilisti walivyotumia, kama shetani alivyowatumia Wafilisti kumteka na kujua asili ya nguvu za Samsoni, bado tuna nafasi ya kurudi kwa Mungu na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ondoka kwenye kuhusuriwa kwa kulisoma neno la Mungu, kwa kuomba nguvu za Mungu, kwa kuishi na kulitafakari neno la Mungu. Mbinu zote hizo alizotumia hatapita huko. Maana kila anapokuja anakukuta huko karibu na Mungu. Kila anapokuja anakukuta huko uweponi mwa Mungu. Anashindwa hata kutafuta asili za nguvu zako. Anaona umesimama na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atuhurumie na atusaidie. Tuiombe hii sala kama aliyosema Samsoni, akamuita Bwana. Pamoja na kwamba alivyonyolewa nywele na nguvu zake zikatoka, Bwana alimwacha, lakini bado alirudi kumuita Bwana. Kwa hiyo kumbe bado tuna nafasi ya kurudi na kumuita Bwana. Tusimame. Ninaomba tusimame. Ninaomba tusimame. Tafakari ni kwenye mbinu gani upo. Bado una nafasi ya kumuita Bwana na kumwambia Bwana, nitoe, nirudishe kule nyuma. Kama alivyoomba Samsoni. Akasema, E Bwana Mungu unikumbuke. Tumuombe Mungu wetu atukumbuke. Akasema, nakuomba unitie nguvu, nikumbuke. Bado tuna nafasi kumrudia Mungu na kumuomba atukumbuke. Haijalishi uko kwenye mbinu ya ngapi. Na ninaamini wote hatujaingia bado kwenye hizo mbinu. Lakini tunafundishana kutahadharishana katika maisha tunayoishi mimi na wewe, kwamba hizi mbinu shetani anaweza akatumia kututeka, kutuhusuru, kutuondoa katika uwepo wa Mungu. Kila mmoja aombe. Kama ulikuwa kwenye mbinu ya ngapi, omba irudi kabisa itoke. Au ulikuwa hujaingia, Mungu azidi kukufunika. Ubaki kwenye nguvu zake na uwepo wake. Mungu unaishi, Mungu unaishi, mkono Mungu unaishi, mkono wako ni mkuu sana. Mungu unaishi, Mungu unaishi,
Mungu unaishi,
Mungu unaishi, Mungu unaishi,
Mungu unaishi,
Mungu unaishi. Mkono wako,
mkono wako ni mkuu sana. Mungu unaishi,
mkono wako,
mkono wako ni mkuu sana.
mkono wako, Mungu wangu we,
Mungu unaishi,
Mungu unaweza.
uweza wako ni mkuu sana. Mungu unaishi.
Nenda mbele za Mungu, muombe Mungu akusaidie, akuhurumie, utoke katika mbinu hizo za shetani ambazo amekuhusuru, amekufunga nazo.
Wewe unaishi milele iliyopita na milele ijayo.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, ninakushukuru.
Mungu unaishi milele ijayo na milele iliyopita.
Wewe ni Mungu uliye mkuu sana, Mungu uliye mtakatifu, Mungu unayetupenda, Mungu unayeturudia, Mungu unayetukaribia.
Wewe ni Adonai, wewe ni Algiba, wewe ni Mungu mwenye nguvu, hapana kama wewe, wakulinganisha na wewe, mwenye nguvu kama wewe, mwenye uweza kama wewe.
Ninalibariki jina lako, ninalitukuza Bwana. Wewe unaweza, unatosha. Hapana Mungu mwingine zaidi yako.
Umewazidi wote Yesu, kwa nguvu umewazidi wote, kwa uwezo umewazidi wote, kwa mamlaka umewazidi wote.
Unatupenda Bwana, unatupenda Bwana. Umesimama nasi, umetulinda Bwana, umetulinda Jehova, unatuinua.
Nikufananisha na nini? Nikulinganisha na nini? Bwana wa mabwana, shetani aitwa Ibilisi halinganishi na wewe kwa nguvu na uweza wa damu ya mwana-kondoo.
Tunaomba Yesu Kristo ukaangalie maisha yetu, ukatusaidie Bwana, ukatuondoe kwenye vifungo, vifungo vya ibilisi, vifungo vya ibilisi tunajitenga navyo, tunajitenga navyo.
Weka neno lako, weka neno lako lililonenwa na Roho Mtakatifu katika mioyo yetu kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ile nguvu yale mafuta, ile nguvu yale mafuta, ule moto wa Roho Mtakatifu ndani ya kila nafsi iliyosikia neno lako kwa jina Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Tunaomba Bwana ukasimame nasi. Shetani hana nafasi ya kutuhusuru, ya kututeka, ya kutuzingira kwa namna yoyote ile. Sisi ni wako, sisi ni wako, na wewe ni wetu.
Nakataa kwa jina la Yesu kutekwa kwa watu wako, nakataa kwa damu ya mwana-kondoo usingizi wa kiroho, nakataa kwa nguvu na uweza wa damu ya mwana-kondoo kupofushwa macho na ibilisi aitwaye Shetani, maana imeandikwa ni yeye anayewapofusha wanadamu wasione ile nuru na kweli wapate kuokolewa.
Nasi tunaomba Bwana usituache wala usifiche uso wako, ukatembee pamoja nasi, ukatulinde Bwana, ukatutunze Bwana, ukatuongoze Yesu, tukakae miguuni pako, tukakae na wewe, ukatutunze, tukakutumikie wewe, Mungu uliye hai, Mungu wa kweli, Mungu unayetupenda, Mungu unayetulinda, Mungu unayetuongoza, Mungu unayetusaidia.
Nakataa, hakuna atakayehamishwa, hakuna atakayetolewa Edeni, hakuna atakayetolewa mahali ambapo ni madhabahu yake. Kwa nguvu na uweza wa damu ya mwana-kondoo, wewe ndiwe Mungu, wewe peke yako.
Ninalibariki jina lako usiyeshindwa, unayetupenda. Samsoni alirudi kwako akaomba, akasema, e Mungu, ninakuomba unirudishie nguvu zangu.
Ninafisha kwa jina la Yesu kila nguvu na kila roho iliyopandwa ndani ya madhabahu yako, ndani ya kila mwanadamu, ndani ya kila roho iliyosikia neno lako.
Nasi tunarudi kwako, tunaomba Mungu uturudishie nguvu zetu, uturudishie uwezo wetu uliotupa wewe.
Nang'oa, nimewekwa kung'oa, nang'oa, nimewekwa kung'oa, navunja, nimeletwa kuvunjwa, nabomoa, nimewekwa kubomoa, naangamiza, nimeletwa kuangamiza kwa nguvu na uweza wa damu ya mwana-kondoo.
Shetani asituteke, shetani asituhamishe, shetani asituzingire. Kwa moto wa damu ya Yesu tunajikabidhisha kwako.
Kila mipango ya adui, kila mipango ya adui, Wafilisti, lisikie neno la Bwana.
Ninaweka roho yako Mungu, Roho Mtakatifu kwa watu wako, wakasimame na wewe, wakalipokee Bwana, uwahusuru wewe, uwazingire wewe.
Hamuna mamlaka, hamuna mamlaka. Wala Delila mwenye ulimi adanganyaye, kwa damu ya mwana-kondoo ninafunga kinywa chake, ninafunga ulimi wake kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo.
Ninavunja madhabahu, roho zozote chafu kwa moto wa damu ya Yesu. Ninaomba Jehova ukasimame nasi, ukatende Bwana, ukakuje Yesu, ukajibu.
Wote walio Wafilisti, wote walio Wakalidayo, wote walio Waseba wanakamatwa kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo.
Maisha yetu yako mikononi mwako, nawe utatenda, nawe utafanya kwa moto wa damu ya Yesu.
Walioko usingizini ninaamuru amke, ninaamuru amke kwa damu ya mwana-kondoo.
Mimi ninakushukuru, maana hutatuacha, maana utasimama nasi, maana utasimama nasi, maana utatupeleka, maana utazingira, maana utasimama, maana utaonekana, utatenda Bwana zaidi ya mwanadamu katika maisha yetu.
Walioibiwa macho yao, imeandikwa, huyu Roho wa Bwana afungue macho, macho ya mioyo yao yapate kutiwa nuru, yapate kutiwa nuru. Ninaweka nuru, ninaweka mwanga katika macho ya hawa, macho ya kundi lako, macho kwa wainjilisti, macho kwa wanakwaya, macho kwa wachungaji, wapate kumwona yule adui, wajue hawajasimama katika njia iwapasayo, waweze kufanya vita, waweze kufanya vita, maana imeandikwa, kushindana kwetu
Shetani hana nafasi. Tunavunja nguvu, tunavunja ng'ombe, ngome za kuzimu, vifungo vya kuzimu kwa moto wa damu ya Yesu. Nami ninajifungamanisha na roho yako, ninajifungamanisha na wewe. Ninaomba Yesu ukasimame Nasi, usimame nasi, ukasimame nasi, ukatuzingire, ukatuhusuru.
Sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Tuweke wewe Mungu uliye hai.
Ninakwenda katika ulimwengu wa roho, ninakwenda katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo.
Tunalishukuru, tunakuhimidi, tunasema unaweza Mungu, unatosha Mungu, unafaa Mungu, ninakushukuru, ninakuinua milele iliyopita na milele ijayo utabaki kuwa Mungu.
Wana wa Mungu aliye hai wanafunguliwa, wanaokolewa, wanaamushwa, wanatiwa nuru, wanarejeshwa kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wanaitwa na Bwana waisikie sauti ya Bwana, wanaitwa na Bwana waisikie sauti ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Yesu, ninakualika katika maisha yetu. Wewe ni Mungu, mfalme wa wafalme. Wewe ni Mungu. Maisha yetu tunaweka mikononi mwako na utabaki kuwa Mungu. Mungu, tuhusuru wewe. Shetani hana nafasi katika maisha yetu. Amen. Mungu awabariki.
Amen. Endelea kusimama juu. Haleluya. Simama juu. Haleluya. Haleluya.
Pokea kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.